Shalom, shalom wapendwa, ninawapenda katika jina la Yesu Kristo.
Shalom. Amen.
Niite Apostle Bwambale Joshua. Ya, niko hapa kwa mlima ambayo inaitwa Biabakora hapa kwa Chaka tu, na leo Mungu amenituma message juu yako. 2022 watumishi wa Mungu tuwe hange sana, maana vifo vya watumishi wengi vinaenda kuja na watu watakufa.
Oh, Seigneur.
Watumishi tujiazari sana. Mungu anataka tutubu, tutembee jinsi Mungu anataka. Zambi unayoifanya ndio inaenda kuangamiza. Mungu amenituma nikwambie, rekebisha matendo yako, kazi zako ambazo unazifanya. Umekubali kutumikia Mungu, lakini njia zako ni mbaya. Mpendwa, Mungu ameniambia nikwambie, angalia sana mahali unapoenda. Leo ni tariki 19 za mwezi huu wa 12 2021. 2022, Mungu ananituma kwako nikwambie, chunguza maisha yako. Watumishi wengi wanaenda kufa 2022. Kwa nini? Tabia mbaya, kutojichunguza, kutoelewa mahali unapoelekea, kutoelewa kama uliitwa na nani. Mpendwa, nakusihi sana, unapofuata video hii, tembeza kwa ndugu, kwa marafiki. Ni siku yangu, niko hapa kwa mlima, sikupenda nikuje hapa, lakini Mungu ndiye alinituma hapa na kaniambia nikwambie, pasipo kujichunguza kifo kinakuja cha haraka mapema. 2022 watumishi wengi watakufa. Tumeona korona imeua watu, tumeona wengi wamekufa na korona, lakini yenyewe takuya ni watumishi wajakazi. Mjiangalie sana, hamuna umoja, upendo haiko, masikilizano haiko, vita kati yenu. Biblia inasema katika Yohane wa kwanza sura 4 mstari wa 20 mpaka 21, nasema mtu haezi penda Mungu asiyemuona na nachukia ndugu yake anayemuona. Upendo iwe mingi. Kitu ingine, tuache washerati, tuache njia za Illuminati. Watumishi mumetafuta njia za kubarikiwa sana. Unaona mwenzako ameinuliwa, naona sema na mimi nataka nikuwe kama fulani. Ole wako, ole wako. Mungu amenituma nikwambie tena siku ya leo, weka tariki hii ndani ya maisha yako. Siku zinakuja ni za watumishi. Tujiazari wajakazi, watumishi wa Mungu. Ninaitwa kwa jina la Apostle Bwambale Joshua. Ninakupenda na Mungu akubariki. Nakutakia kila laheri. Amani ya Bwana iwe nawe. Amen.